First half timu ikawa imetulia. Ya, timu Simba ni vile kwamba aliamua tu leo kutokuwa mkatili. Yaani alionyesha roho ya huruma. Umeelewa? Hakutaka kumchinjia huku. Ameamua kumchinjia hapa hapa. Kwamba lakini Simba ndo alikuwa anaamua mechi ishe ngapi? 6-0, 3-0 au 4-0.
Kwa yeye ndio alikuwa na mamlaka hayo.
Ya, lakini hakutaka kuonyesha ukatili.
Wapo watu ambao walikuwa wakiibeza sana kiwango cha Elie Mpanzu kuanzia mechi ya kwanza ya hapa, lakini mechi ya pili ya kimataifa. Wewe kwako unadhani ni nini ambacho kinamkumba Elie Mpanzu?
Sidhani hawa walombeza wametumia kigezo gani, kwa sababu hii ndo mechi ya pili ya ushindani, mechi ya tatu ya ushindani baada ya Ngao ya Hisani, mechi ya CAF Champions League away, mchezaji anaweza kufanya vizuri away au asiweze kufanya vizuri, na hii ndo mechi ya tatu. Wewe unavyoona leo kwa leo, Mpanzu kacheza vizuri, kacheza vibaya?
Sasa hapo nataka maoni yako
Mpanzu amecheza vizuri kupitia mwalimu mafunzo unanijibia? Mpanzu amecheza vizuri. Niamini, hii Simba unaoiona wewe ndio ile Simba ambayo kuna Chama, kuna Miquissone, kuna Morrison, kuna Mugalu, kuna Kagere, kuna John Bocco. Ilimaliza ikiwa na wale watu wa juu pale, wale watu wa juu walimaliza wakiwa na goli 51. Na hii ndio Simba ambayo tunaiona sasa hivi. Kila mchezaji anahitaji kushinda na kila mchezaji ana nguvu. Umemwona Morrison? Morris. Morris ni mchezaji ambaye anajua sana. Amekosa mechi za ushindani. Leo amecheza chini ya kiwango, lakini akibaliza kwenye ubora wake wa 70% tu asifike 100, ni mchezaji hatari sana.
kwamba leo Morris amecheza chini ya kiwango.
Sio ubora wake yule ambaye namjua mimi. Yaani vile unavyomwona yeye amecheza vizuri, mimi naona bado. Ninavyomjua mimi, mimi ni mpenzi wa mpira sio mshabiki. Morris amecheza ligi ya Serbia, Super League. Sio masiara bro, kucheza Super League. Umeelewa? Kule kuna Partizani, kuna Krusvedia, wote hao ni timu kubwa zinashiriki UEFA barani Ulaya na bado alikuwa anaimbana nao.
Kwa nataka uniambie kwamba miongoni mwa usajili bora ni wa Morris Abraham.
Bila shaka, bila shaka, moja katika usajili bora ni Morris Abraham.
Lakini umeridhika na kiwango ambacho kimeonyeshwa licha ya matokeo?
Nimeridhika kwa sababu nilikuwa nilitegemea hayo, kwa sababu timu kama nilivyokuambia imetoka kucheza mechi ngumu, ikasafiri, muda ni mchache. Imerudi tena inapambana na ina mechi Jumaa, CAF Champions League ina mechi Jumapili. Nilijua kabisa. Pia ukiacha hivyo, timu ni kocha ni mpya. La kocha huyu hakukaa na timu pre-season, ndio mechi yake ya kwanza leo amesimama pale. Japokuwa sasa kuna nguvu kupitia Matola, lakini mwisho wa siku hii timu ili iwe timu ni lazima wachezaji wawe pamoja. Simba utaiona ile katarudi kwenye falsafa yake kama Simba mnyama. Mimi nakupa hesabu kuanzia leo mechi 9 mbele.
Mechi 9.
Atarudi kwenye ubora wake. Kitu cha kwanza yoyote, kocha yoyote anapokuja, kocha yoyote mpya anapokuja kwenye timu, kitu cha kwanza cha msingi timu kama Simba anahakikisha kila mechi iliyokuwa mbele yake ni kushinda. Alafu ndo anarudi kwenye falsafa ya timu. Hauwezi kurudi kwenye falsafa ya timu ikiwa huna ushindi. Hapa sasa hivi kama ingekuwa timu haijashinda, mimi na wewe tusingekuwa tunazungumza hivi. Umeelewa? Sasa hivi kitu ambacho wanachoangalia Matola na Morocco ni kwamba tumepata sawa pointi 3 muhimu, tumepata clean sheet na magoli 3. Lakini je, mapungufu madogo madogo yako wapi? Tunatokaje nyuma? Tunamalizaje? Tunaunganisha vipi timu? Ndio kitu cha msingi kwamba anaenda kufundisha mazoezini ikiwa hana pressure kwamba kuna mtu ameniacha au nimesuluhu au nimefungwa. Kwamba tayari hata akisimama hapa kocha akisema sawa, unanilaumu kwamba timu haijacheza vizuri. Nikuulize swali sasa kwamba timu imepata matokeo haijapata matokeo? Imepata matokeo. Atakuuliza nina muda gani kwenye timu? Ana siku 3. Unaweza kumlaumu? Ni ngumu kumlaumu. Kitu cha kwanza anatakiwa asifie kwamba timu imepata ushindi wa goli 3 na clean sheet. Hayo mambo mengine taratibu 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 timu itarudi kwenye falsafa yake.
Kwa jinsi ambavyo umetazama kikosi chako, nadhani kilio cha wanasimba ni rasmi sasa, wanasema kilio kwisha.
Kwani kuna mtu alikuwa analia?
Watu wanalalamika wana makombe, ikiwemo mwenyewe ulishaifurahia kutokupata makombe mara 4 mfululizo.
Wanalalamika hata wao walikosaga mara 4 mfululizo pia.
Mnajificha kwenye hicho kivuli.
Ndio football ilivyo hivyo.
Kwa bado hamna uhakika wa kuchukua kombe.
Wewe bwana mpinzani nini?
Tunataka kufahamu tu.
Simba anabeba ligi kuu, atabeba FA, atafika mbali CAF Champions League. Tofauti na tulivyomzoea kufika kwenye quarter final. Sasa hivi anavuka pale mbali. Umeliona ile dude la Simba lilivyokuwa kubwa? Maema, Ahoua, Mpanzu, Soa. Hivi kwanza mbona hujaniuliza kuhusu Soa?
Tunaenda huko.
Tunaenda huko. Soa ukimzungumzia Soa unamzungumzia mbwa mwitu ambaye anabweka pale katika ile 18. Nafasi 3 anaweza kukufunga zote. Ni kwa nini watu wamefurahi Kwamba kumuona Soa ameiscore leo ni kwa sababu wanajua kabisa ndio imeanza. Maji yanafuata mkumbo.
Yaani akianza ameanza.
Ndio imeanza. Ushawahi kukimbizwa na mbwa mwitu?
Hakatishi yule. Ukikatiza yeye ndio yeye anapotea njia.
Usiombe. Sasa awe anataka kitu chake alafu wewe unacho wewe. Usiombe.
Sawa, mechi inayofuatia ni mechi ya kimataifa. Ushindi wa kwanza ulikuwa ni mwembamba, tunaweza tukasema hivyo, goli 1. Je, unadhani kuna chochote kinaweza kikatokea hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ya, kinaweza kutokea chochote, kwamba unamaanisha kwamba kitu ambacho nitachokuambia kinaweza kutokea chochote. La kafa ndogo goli 4.
Kafa ndogo?
Goli 4.
Gaborone yule yule.
Gaborone inaonekana amecheza vizuri kule kwao. Nilikwambia kwamba wachezaji 6 wameanzishwa, ikiwa watatu walikosa pre-season kabisa, watatu walichelewa. Umeelewa? Lakini hapa atapokuja hapa Benjamin Sebleni. Hapo tunajua tunaitaga Sebleni. Umeelewa? Sebleni kwetu sisi wenyewe. Sisi ndio tuna historia kubwa hapa. Hapa Mkapa. Yaani ukizungumzia Benjamin Mkapa unaizungumzia Simba. Hapa hapa ambaye kuna mtu alikufa zilibaki sekunde. Tunaenda quarter final. Hapa hapa unapoona kuna mtu alikufa hapa kwenye goli bora mpaka leo ukilizungumzia atakuwepo goli la Chama ambayo assist inatoka kwa Dilunga HD. Hapa hapa unapoona kuna historia nyingi hapa hapa Kibu Dennis alisha kupiga goli hapa dakika 98 ziliongezwa. Hapa hapa kuna historia ukienda popote Afrika hii ukizungumzia Tanzania au ukizungumzia mpira ukasema Mkapa, wanakuambia katoka Simba huyo. Wao wanaijua Simba kuliko Dar es Salaam.
Uko nje.
Uko nje wanaijua Simba kuliko Dar es Salaam.
Kwa hiyo una uhakika wa kuibuka na ushindi?
Sio na uhakika wa kuibuka na ushindi, niambie una uhakika wa kushinda hizo goli 4 au 5, ushindi upo tayari. Usiniulize, yani ushindi upo tayari. Hapa kashakufa. Niambie nani ambaye akaja hapa? Nakupa sasa swali unijibu hapa, nitakupa 10,000 hapa hapa nakutolea. Nakupa 10,000 ukiniuliza. Nani hapa ambaye kaja hajafungwa? Unamjua wewe?
TP Mazembe.
TP Mazembe hajafungwa.
Hapa.
Hai hapa nimekupa.
Asante. Bwana, shukrani sana. Umeniacha vizuri sana.
Nimekuacha vizuri eh? Sasa.